Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Zimepita takribani siku 9 tangu mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji kutekwa na watu wasiojulikana, na ilikuwa wakati anaenda kwenye gym ya Collegium iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi alfajiri ya tarehe 11 ya mwezi wa 10 2018, siku ya Alhamis. Na taifa kwa kweli kwenye taharuki kubwa sana kutokujua kwamba ndugu yetu anaendeleaje, lakini mpaka sasa ni mzima au amefariki na vitu vingine vingi sana ambavyo baadhi ya watu walitamani sana kufahamu. Juzi familia yake, nazungumzia ndugu zake, waliweza kutoa tamko kwamba kwa yeyote ambaye atafanikisha kutoa taarifa ya upatikanaji wake atapata dau la shilingi bilioni 1 kwa kuweza kusaidia kuweza kumpata ndugu yao ambaye ametoweka baada ya kutekwa na watu ambao wanasadikika ni raia wa kigeni ambao waliweza kutekeleza tukio hilo tarehe 11. Sasa leo IGP ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza leo, ikiwemo sakata hilo la kuweza kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Mo Dewji. Na moja ya vitu ambavyo amezungumza, amesema kuhusu kushughulikia au kutizama kamera ambazo zilikuwepo eneo la tukio. Anasema kuhusu kuchezewa kamera, ile footage haikuwa very clear, lakini baadaye ukiunganisha dots unaweza kusaidia kupata lile gari. Hivyo ndo ambavyo amesema Kamanda Sirro. Kwa maana hiyo anasema kwamba imeonekana aina ya gari ambayo ilihusika kuweza kumteka Mo Dewji, na gari hiyo ni aina ya Surf, na anasema mmiliki wake ameshafahamika na inavyoonekana ni gari ambayo si ya hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ni gari ambayo inatoka nchi ambayo si Tanzania. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu ambavyo amesema IGP Simon Sirro. Lakini pia amesema tumefuatilia kwenye CCTV kamera, tumeanza kuzungukia maeneo yote, bado watu wetu wanaendelea kufuatilia na tumefanya kazi kubwa, na hapo ambapo gari imepotelea tukakagua apartment kwa apartment. Lakini pia kingine amesema sisi tukishirikiana na Interpol vizuri, tunashirikiana na Interpol vizuri sana, lakini kubwa zaidi swala la nani aje kutusaidia sisi ni vyombo vya dola, ndiyo tutaona sababu hiyo. Kwa hali tulionayo sioni sababu. Anasema kwamba haoni sababu kwamba kuweza kuwajuza Interpol mapema, ili hali wanaweza kufanya kitu kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia kupatikana kwa mfanyabiashara huyo Mo Dewji, na kama itahitaji msaada zaidi basi wataweza kuomba msaada ili waweze kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Lakini pia amesema tukiona tunahitaji msaada lazima tutamtaarifu Amiri Jeshi Mkuu kwamba tunafikiri hapa tusaidie, lakini kwa hali iliyopo sasa hivi sidhani kama tunahitaji watu watusaidie, lazima tulinde heshima ya nchi yetu. Amesema nitoe rai pia kwa ndugu ambao wana uwezo wa kifedha na wana ndugu wana uwezo wa kuweza kumiliki silaha. Wanasema ni vizuri zaidi wakawa na silaha binafsi, kwa sababu dunia imebadilika, inaweza usifanyiwe uhalifu na Mtanzania ukafanyiwa na mtu mwingine kutoka nje. Dunia ni kijiji, so ni vizuri kuweza kujihami kwa kumiliki silaha. Hapa ni kwa wale watu wote ambao wana uwezo wa kifedha na wana uwezo wa kumiliki pia silaha, wanafikiri kwamba ni jambo la msingi zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anapata silaha yake ambayo imesajiliwa vizuri ili kuweza kujihakikishia kwamba usalama zaidi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo amesema, lakini pia amesema hiyo gari, namba za gari ni AGX 404 MC na limetokea nchi jirani. Hivyo ndivyo ambavyo amesema kwa wale watu ambao walikuwa hawajajua ni aina gani ya gari ambayo imefanya tukio hilo. Amesema hivyo IGP Sirro. Lakini pia kitu kingine ambacho amesema, gari hili limetoka nchi jirani na watu ambao wamekwenda mpaka sasa mpakani. Anasema gari hii hapa ilipita tarehe 1 Septemba 2018, kwa wamepata details za kutosha, nani mwenye gari na anatokea nchi gani pia. Kwa hiyo hicho ndo ambacho wamekifahamu mpaka sasa na kuahidi kwamba wanafanyia kazi swala hilo ili waweze kumpata ndugu yetu Mohamed Dewji. Lakini kitu kingine amesema swala la Mo yuko hai au amefariki ni kwamba hawawezi kulitolea ufafanuzi kwa sababu wao sio watekaji. Kwa hiyo wanaendelea kupambana kuhakikisha wanampata mfanyabiashara huyo maarufu Mo Dewji. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambayo leo ndo imetrend baada ya IGP Simon Sirro kuweza kuongea mbele ya waandishi wa habari. Tuendelee tu kumwombea ndugu yetu Mohamed Dewji aweze kuonekana na kurejea akiwa na afya tele. Kwa hiyo dua na maombi ya Tanzania nafikiri tuyahamishie kwa Mohamed Dewji ili aweze kurejea na kuungana na familia yake pia. Nikijaribu pia kupita kwenye mitandao ya kijamii naona watu wengi pia wameweka cover ambazo zinasema return our Mo kwenye kurasa za mitandao ya kijamii wakijaribu kuomba Mo Dewji aweze kurejeshwa salama kabisa ili aweze kuendelea na shughuli zake katika ujenzi wa taifa. Na nimeona pia kuna baadhi ya watu ambao wameanza saizi kupaza sauti kwamba wale watu wote ambao wanaweka jokes kwenye tukio kama hili ambalo ni kubwa kitaifa waweze kuacha mapema, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba inakuwa si kitu kizuri. Kwanza kinaendelea kuiumiza familia ambayo iko katika wakati mgumu sana kuondokewa na ndugu yao ambaye hawajui mpaka saizi yuko wapi na yuko kwenye hali gani pia. Kwa ni moja ya vitu ambavyo nimeona baadhi ya watu wanapaza sauti kwenye mitandao ya kijamii wakiwataka wale watu wote ambao wanafanya masiara hayo kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuacha mara moja ili kuwapa moyo ndugu jamaa na marafiki ambao ndugu yao hawajui yuko katika hali gani na saizi anapitia kipindi gani kigumu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo watu kwenye mitandao ya kijamii wanafanya hivyo. Nimeona pia baadhi ya viongozi mbalimbali pia wakijaribu kusema kwamba nafikiri saizi ni time ya Watanzania kuungana pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili la kumpata ndugu yetu na si kuweza kuweka maneno ya utani kwenye swala nyeti kama hili la kupotelewa na ndugu yetu Mohamed Dewji ambaye alitekwa tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2018 wakati anaelekea kwenye gym ya College iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi pia. Kwa hiyo ni baadhi tu ya watu ambao wanasema hivyo, lakini wengine wanasema kwamba mbali na kuwekewa dau hilo na ndugu kwamba shilingi bilioni 1 kwa yeyote ambaye atasaidia kupatikana kwa taarifa, watu wanasema kuwe na utu kwanza, yani kabla kuwaza pesa pia ni vizuri ukawaza kwamba huyu anaweza kawa ndugu yako pia. Sasa before kuwaza pesa ambazo utapewa, ni vizuri zaidi ukipata ukiwa na utu, na pale ambapo utapata taarifa yoyote ya Mo ni vizuri ukatoa taarifa kwenye vyombo vya sheria ili kuhakikisha kwamba vinasaidia katika upatikanaji wa ndugu yetu ili aweze kurejea nyumbani akiwa salama na shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa ziweze kuendelea pia. Unaweza pia ukachukua time yako kupitia sehemu ya comment hapo chini ukatuambia ukatoa pole by the way kwa ndugu ambao wanapitia katika kipindi hichi kigumu cha ndugu yao kuweza kutoweka katika mazingira ambayo ya kutatanisha, lakini pia unaweza ukashauri lolote ambalo ungependa kushauri hapo chini sehemu ya comment. Nasi tutapita na comment yako kuweza kujua kwa upande wako na kitu gani ambacho unaweza ukasema pia, na tuzidi pia kumwombea ndugu yetu ili aweze kurejea katika hali ya usalama zaidi, aweze kuendeleza na shughuli, kwa sababu ni moja ya wafanyabiashara maarufu pia anachangia pato la taifa, lakini pia ni moja ya watu wa karibu kwenye jamii. Amekuwa ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa wale wapenda soka najua watakuwa wameguswa kwa hali moja au nyingine, lakini pia hata kwa watu mbalimbali, yani amekuwa akisaidia kwenye biashara mbalimbali ambazo amekuwa akifanya, ambazo zimekuwa zikisaidia kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ya kampuni yao ambayo imekuwa ikihusika na mambo mbalimbali. Pia kuna watu pia ambao wameajiriwa na Mo, kwa hiyo ni kipindi kigumu ambacho anapitia sana. Kwa hiyo maombi itakuwa ni kitu cha msingi zaidi kuhakikisha kwamba anaweza kurejea akiwa na afya bora zaidi na shughuli nyingine ziweze kuendelea pia, kama ambavyo IGP Simon Sirro amesema, tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu ambazo tunazipata ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa katika hali ya utulivu na amani siku zote kama ambavyo imewahi kuwa kuanzia miaka hiyo mababu zetu mpaka sasa. Kwa hiyo pale ambapo unapata taarifa ambayo unafikiri ni ya uhalifu, itafikiri ni swala la msingi zaidi kama ukitoa taarifa hii kwa vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba wanachukua hatua mapema kabisa ili kuondoa yale masuala mbalimbali ambayo yanatokea ambayo yanaweka taifa letu katika taharuki mbalimbali kama ambavyo imetokea kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji, Mo Dewji, ambaye alitekwa na watu ambao wanasadikika kwamba ni raia wa kigeni. So dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, tutaiona na kujua kwa upande wako unashauri nini pia, alafu fresh. Niseme asante nyingi sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kwa story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Asanteni sana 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 pia kwa wote ambao Mnazidi kutufanya sisi tuweze kuwa bora zaidi siku zote kwa maoni yenu ambayo mmekuwa mkitushauri. Lakini pia nikusihi tu kwa wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unatembelea, bonyeza neno subscribe hapo chini, utaona alama ya kengele, bonyeze na utapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekupostia wewe ndugu jamaa au rafiki ambao umekuwa kutembelea kila siku kuhakikisha kwamba unapata stories zetu mbalimbali ambazo zina trend. Mimi niseme asante sana, big shout out sana kwako, endelea kutufuatilia kila siku.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.